Of course, mimi naomba niulize swali moja. Wewe ni mwigizaji bora mama wa kike au ni legend?
Kwa kweli mimi siwezi kujiona, kwa hiyo sijui kama ni mwigizaji bora au ni, lakini najua ni legend.
Of course, nimeona kipande kidogo ambacho kimeonyeshwa hapa kuhusiana na tamthilia ambayo inakuja DStv. Lakini kuna swali nilikuwa naulizana na mtu. Lile vazi la polisi pale. Nazungumzia vazi la polisi. Tumeshindwa kufight kupata uhalisia kwa sababu kila kitu nimekiona kiko kwenye uhalisia. Lakini vazi la polisi limenifanya kama nasikiza nyimbo nzuri, lakini mwimbaji anachanganya L na R. Nitaichukia tu nyimbo. We hii ukiwa kama mshiriki unaizungumziaje?
Tena hiyo mimi nimeipenda sana. Huwezi amini, kwa sababu tuna ugumu wa kupata mavazi yetu ya polisi wetu. Unaona? Kwa hiyo sisi kama filamu tunaweza tukatengeneza kitu chochote. Yaani unapotengeneza script wewe ni Mungu, unaumba nchi yako mwenyewe, watu wako wenyewe, tabia zako mwenyewe. Kwa hiyo pia kwenye polisi tumeumba polisi wetu wenyewe katika nchi yetu wenyewe ya kufikirika. Umeona? Kwa hiyo lile vazi ni sawa. Na ingekuwa vizuri Bongo Movie yote tungekuwa na vazi letu la polisi. In such kwamba mtu akiona tu anajua rangi ya blue ni polisi wa Bongo Movie. Unaona? Sio wa Tanzania. Kwa hiyo ingeondoa ile mgongano kwamba polisi wanatunyima nguo zao, wanatufanya nini. Ni kitu kizuri, ni ubunifu tu mpya ambao tumeutengeneza.
Of course, DStv inaonekana sehemu nyingi Afrika. Of course mimi naweza nikaa natoka Namibia, naangalia series hizi tamthilia za Maisha Magic. Of course watu Kiswahili kimetanuka sana, watu wanapenda sana yani Kiswahili. Nikawaona polisi ambao wamevaa vazi lile. Nikija Tanzania ni mgeni, nikakamatwa na polisi ambao wanavaa vazi la kipolisi la Tanzania, ambao mimi nilotazama movie nje sijui, najua uhalisia ni wale polisi. Nikamwambia we nani unanishika, siwezi kwenda, nikagombana naye. Hii haitaleta tatizo kwenye nchi.
Kama ni mtu ambaye unajua filamu ni nini, huwezi kugombana na polisi kwa sababu unajua filamu sio kitu cha ukweli. Ila wale polisi unaokwenda katika nchi ile ni wa kweli, na lazima kabla ya kwenda uanze kuchunguza hata Google vitu kama hivyo, polisi wanavaa nguo gani, wanajeshi wanavaa nguo gani, na sio kwamba mgeni yote anayekuja anajua kila jeshi linavaa nguo gani. Lakini ukijua tu kama hii ni filamu, filamu of course vitu vyote sio kweli. Vingine vinaweza vikawa kweli, vingine sio kweli. Kwa hiyo wewe kama ni mwangaliaji wa filamu utajua tu kama hizi nguo hizi ni za kifilamu, hizi ni za kikweli. Na ukiuliza wananchi wa Tanzania watakueleza, basi mtaelewana tu.
Mna haja ya kupata vazi la jeshi la polisi la ukweli?
Uwezekano huo, yani uhitaji upo, lakini kwa sababu inakuwa ngumu, it's okay. Nguo yoyote bora imeandikwa polisi, unaelewa ni polisi.
Kwa ufupi, umeua sana kwenye kipande kidogo tulichoona. Hongera sana,
Nimeua wangapi mimi?
umefanya vizuri.
Afadhali, maana ukianza kuniambia nimeua tena hapo.
Ndio maana nikauliza wewe ni legend au ni mwigizaji bora mama wa kike?
Sasa naomba na mimi niulize swali.
Ndio,
Hilo swali zuri wewe ukinijibu.
wewe ni legend bora Tanzania. Of course, Mama Natasha huyu hapa pia ni mshiriki kwenye Sarafu.
Asante sana. Nashukuru.
Asante mama.
Haya.